قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika ukumbi wa Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili. Leo tutaweza kujifunza taifa, kuuliza mtu ametoka taifa gani. Bado tuko katika taaruf, kujuana, na leo tutauliza mtu ametoka katika taifa gani. Utasema au utamuuliza min aina anta kama ni mwanamume, min aina anta kama ni mwanamume. Kama ni mwanamke utamuuliza min aina anti, umetoka taifa gani? Min aina anti, umetoka taifa gani? Atajibu kama ni mwanamume, ana min Kenya, mimi nimetoka Kenya. Ana min Kenya. Kama ametoka Uganda atasema ana min Uganda, ana min Uganda. Kama ametoka Uturuki atasema ana min Turkia, ana min Turkia. Hata mwanamke pia atasema ana min Kenya au ana min Turkia au ana min Uganda. Kisha tutamuuliza hiyo taifa lake linapatikana mahali gani. Tutamuuliza aina takau Kenya, aina takau Kenya au aina takau Uganda. Nchi yako ambayo umetaja inatoka iko mahali gani katika mapu ya dunia? Kama ni Mkenya atasema takau Kenya fi Afrika, takau Kenya fi Afrika. Kama ni mtu ametoka kama bara la Europa, kama nchi za Faransa, namuuliza aina takau Faransa, atasema Faransa takau fi Uroba, Faransa takau fi Uroba. Tujikumbushe, min aina anta au min aina anti. Ana min Kenya, ana min Uganda, ana min Turkia. Aina takau Turkia au aina takau Kenya. Kenya inapatikana mahali gani? Takau Kenya fi Afrika wa khasatan fi sharqi Afrika. Wa hadha aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tosha.